Karibu sana AYO TV, na leo AYO TV nayo exclusive interview na MC Pilipili. Huenda ulimmisi sana, huenda kuna vitu umeviona mtandaoni kwake, kuna nini cha ambacho kinaendelea, basi hebu tusikie kutoka kwake mwenyewe ambaye atatupatia exclusive. Pilipili mzima, uko vizuri?
Bomba kabisa mzee, niko vizuri kabisa.
Mara nyingi naonaga ukiwa Dodoma unaekaga ile nini inaitwa location ya Kongwa. Unatokea Kongwa?
Hapana, Kongwa, of course, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pale, Bwana Ndejembi ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu, of course ni mgugu mwenzangu, lakini pia ni mtu anajituma sana. So mostly huwa naendaga mara nyingi kwenda kumcheki, kumsalimia na nini. Lakini mimi natokea Swaswa, pale pale Dodoma mjini, kuna sehemu inaitwa Swaswa.
Okay.
Zamani ilikuwa pembeni kidogo, lakini sasa hivi imeshakuwa fresh. Na nimeona sasa hivi mpaka lami imeweza kukaribia pale fresh. Kwa hiyo MC Pilipili kutoka Dodoma, Swaswa pale. Yeah.
Sawa, kuna jambo tunaliona kuhusiana na comedy. Hebu linakuhusu wewe, hebu tuelezee likoje na inakuaje?
Unajua mimi nimezunguka sana na mwaka huu nafikiri kwenye mwezi wa 9 hivi nilikuwa katika show nyingine kubwa sana inaitwa Kigingi Comedy Festival pale Burundi. Lakini pia nimeenda Kenya, nimefanya sehemu nyingi tofauti tofauti. Na mwaka jana, kwa watu wanaofuatilia, mwaka jana wakati wa mwaka mpya ule nilifanya show nyingine kubwa sana ya comedy na Basket Mouth hapa Mlimani City. Na mwezi wa 9 hivi nifanye nyingine kubwa sana na kina Eric Omondi. So nimeamua nifanye mimi mwenyewe show nyingine kubwa sana ya comedy nzuri ambayo itafanya Watanzania wote, kuanzia ndugu zetu wale wa Masaki, lakini pia hata sisi wengine wa huku huku mtaani kawaida, tuweze kukutana sehemu moja, tucheke, tuenjoy, tufurahi na tumshukuru Mungu kwa pamoja katika show kubwa sana ya stand up comedy kubwa sana, na nitaifanyia hapa Kebis. Na maana nifanyie Kebis kwa sababu Kebis ni karibu, Kebis hapa Bamaga pale, karibu na ITV na TBC maeneo hayo. Muona nitaka nifanye show nyingine kubwa sana tarehe 25 ya comedy ambayo kwa muda wa almost karibu saa moja nitakuwa jukwani, nitawavunja mbavu, nitafanya watu waweze kufurahi kweli kweli.
Kutakuwa na wachekeshaji wengine?
Ya, kutokana na wachekeshaji wengine nimechukua kwa biti moja ambaye nakuwa nafanya naye sana toka Tarina wa Karatu, lakini pia Dogo Pepe, ila pia wengine namuona Oscar Nyerere, ila kuna MC Munga na MC Peti na wenyewe pia, lakini pia Shez Melody atakuwepo pale kwa sababu yeye ni mwimbaji. Lakini pia anaendelea kufanya mazungumzo, niko kwenye mazungumzo na dada yetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Jokate Mwegelo kuweza kuwa mgeni rasmi ili kuweza kufika kwa pamoja na sisi. Na ninachotaka Watanzania, watu wa familia waweze kuja na kucheka na kuenjoy, na ndio sababu hata niliamua kwamba badala ya kufanya VIP 30,000 kama ninavyofanya sehemu nyingine, hapa nifanye VIP 20,000, watu wa kawaida 10,000, lakini 7,000 kwa ajili ya wanachuo. Kwa mwanachuo yote ambaye atakuja na kitambulisho chake pale anaweza kuingia kwa shilingi 7,000 tu. Kitu kikubwa ama lengo hasa zaidi ni kuweka attention, sababu comedy na faa vizuri, na pia watu waweze kuwa na muda wa kuja kukaa kuenjoy, sio tu lazima kwenda kwenye muziki ama kufurahia muziki ama nini, lakini pia wanaweza kuenjoy wakafurahia comedy safi kweli kweli.
Sawa, kuna comment niliziona nikasema nitakuuliza. Watu wanahusisha au wanafananisha show yako na show ambazo zipo kama hizi za Cheka Tu ambazo sasa hivi inafanya vizuri, ama hata ile juzi alifanya Idris, wanasema kwamba umepata idea baada ya kuona vile, yani kama umekopi. Labda unawezaje kumtofautishia mtu hilo?
Mimi ndo nimeanza kufanya show za comedy nafikiri kabla yani show ya kwanza ambayo ilikuwa inafanya kabla ya kwangu mimi ilikuwa ni show ya Evans Bukuku. Kwa Evans Bukuku of course ndiye mtu ambaye alikuwa anafanya show ya kwanza, na ndio show ambayo mimi nilikuja nikaona na nini. Na kusema ya kwamba mimi nimekopi, hapana, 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 sidhani. Lakini kwa sababu mimi nimeshafanya show Dodoma mara 4, nimefanya Funny Christmas, sio mara kwanza, nimefanya Dodoma mara 4, nimefanya Mwanza kama mara 2, nimefanya Kahama pia, nimefanya Geita, nimefanya Njombe, nimefanya Morogoro, nimefanya Mbeya, nimefanya Arusha. Kwa hiyo kwenye hizo kwa sababu zimeshatangulia nyingi. Lakini pia hata hapa Dar na kwenyewe nimeshafanya hiyo na basket, nimefanya ile ambayo nilikuwa na kina Eric Omondi, nimefanya na kina Anne Kansiime. Kwa hiyo niko kwenye ule utaratibu wangu tu wa kufanya show kwenye kila mwisho wa mwaka ambazo huwa naamua. Kwa hiyo mwaka jana nilifanya tarehe 25 Mwanza, tarehe 26 Dodoma.
Kwa mwaka huu nilivyofikiria katika comedy, nikafikiria nifanye mkoa gani? Kwa nifikiria nifanye mkoa gani? Mwanzo nilikuwa nafikiria kuahirisha, lakini nikaona no, lazima nifanye Dar es Salaam this time kwa sababu watu wangu wengi wa hapa ambao wamenimiss, wana enjoy comedy zangu ambazo nazifanya ndogo ndogo katika maharusi na sherehe, lakini nijua kwamba nitakapowaambia kwamba nitakuwa on stage for almost one hour watafurahi. Kwa hiyo nafikiri nimefanya hivyo na hao vijana wengine niko nao vizuri na wengi hata sikio mtu kama Koi wa Cheka Tu hata leo aliona akasema bana, nimependa sana hiyo, you're doing a very great thing, na mimi mwenyewe napenda nitakuja. So ni kitu kizuri, na hata Idris kama alivyofanya kualika wale watu bure, amefanya vizuri, na mimi ndivyo nilivyokuwa nataka. Kwa sababu mimi wakati nataka kuanza kufanya stand up sikuwa na role model. Sikuwa na role model kabisa. Yaani nilikuwa nataka kuwa kama Joti, kama nani. Nilipokuja hapa watu wakaniambia habari za Churchill na Eric Omondi. Na of course ndio kitu ambacho ndio mimi ndio maana nilisafiri mpaka Kenya niende nikamuone, kwa sababu Mtanzania nilikuwa sijawahi kuona Tanzania mtu anasimama anafanya stand up. Kwa hiyo hawa tuseme hawa vijana ambao wanafanya sasa hivi 90% ni watu ambao wameniangalia mimi. Kwa hiyo wanaweza kuwa wameona watu wengine lakini wameniangalia mimi, kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nimefanya comedy na comedy imenilipa. Leo mimi naposimama naposema bwana na gari yangu ya BMW ni kwamba hizo pesa sijauza majani, sijauza sigara, nimefanya comedy, unaelewa? Ya imeenda vizuri. Napoanza kuingia kwenye ndoa, napomalizia mambo ya nyumba, napokuwa na viwanja na vitu vingine na watu ambao, kwa hiyo mimi ni kitu cha kwanza ambacho kimeonyesha vijana wengi Tanzania ya kwamba comedy inalipa. Kwa hiyo mtu anasema no, I think if I wanna be Pilipili, kama nataka kufikia katika level ile naweza. Na nimepata hizo sehemu nyingi sana. Mimi hata mtu mwingine ananiambia bwana, mimi pia ni MC hapa kwenye maharusi, lakini siendi kwenye harusi hadi niangalie video zako labda 5, labda 6. Kwa hiyo wengi ambao wanafanya comedy sasa hivi 60% 70% ni watu ambao waliniona ya kwamba mimi nafanya na wenyewe wakaamua kufanya, na hicho mimi napenda sana. Mwaka sasa hivi, mwaka huu nilisema nataka kuwa wa kitaifa na kimataifa mwaka huu. Lakini mwaka 2015 mimi huwa nakuaga na nani moja tu kwenye WhatsApp, status moja tu ambayo kama mwaka huu, mwaka 2015 nilikuwa nasema 2015 mimi kama mfano. Nia yangu ilikuwa ni kwamba mimi nataka kuwa mfano kwa vijana, kwa watu wengine. Kwa hiyo ninavyoona vijana wengi ambao wanafanya comedy, ambao wanafanya stand up, ambao wanajiita MC, ambao wanafanya nani, naona ya kwamba nimeweza kuwa mfano na nimeweza kuvutia vijana tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri, na nimefurahi kwamba vijana wengi wanafanya na mimi nafurahi. Na nachotaka ma comedian tuongezeke, tuwe wengi. Sasa hivi tuseme kama Kenya peke yake kuna macomedian zaidi ya 100. Lakini Tanzania macomedian wanaofanya stand up watano hawafiki. Wazuri wale ambao ni the best watano hawafiki. Lakini unapoenda Nairobi kuna 100. Unapoenda tuseme Nigeria ambao kwa Afrika nafikiri pana wengi sana, ambako yuko Basket Mouth, yuko AY, yuko Buchi, yuko Aigo Sevu, yuko sijui Slim Kadi, wako wengi sana, yani zaidi ya hata 300, 400, 500 kwa huko. Lakini unapoenda kama South Africa pia wako wengi. Kwa hiyo mimi nafurahi kama ambavyo watu wa Bongo Movie wapo, watu wa nini wapo, mimi nitaendelea kufurahi. Kama stand up comedy Tanzania tutakuwa wengi zaidi. Nitafurahi sana. Nitafurahi sana, nitaenjoy sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana bana kwa hilo.
Ya bana, nashukuru sana kaka.